Haleluya. Kuna mtu anamjua Isaya? Nabii Isaya anasema nilikuwa nimekaa katikati ya watu wenye midomo, si ndio watu wa Mungu? Ni mtumishi wa Mungu, lakini mazingira yalimnajisi na yeye. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa anamwombea kibali hicho cha rehema hata katika mazingira ambayo unaweza ukajikuta hii njia unaweza kupotea, lakini ile kibali cha kimungu unapita salama. Kuna mtu anaelewa? Hiki kibali, unajua maana ya kibali? Mungu anasema nitakupa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuna watu wanataka kibali kwa wanadamu wakati hawana kwa Mungu. Mungu akikupa kibali kwenye ofisi unaofanyia kazi, watu wote wanaweza wakasimamishwa, lakini wewe ukapita. Mungu akikupa kibali, kuna mazingira yanakataa, lakini unashangaa wewe yanapita. Hiyo ndio kibali ambalo kanisa la Uzima pokea. Nataka niwaambie mkawe na utoshelevu ambao ni rehema. Nataka niwaambie mkawe na kibali ambazo ni rehema. Si katika tu kuomba rehema ya toba, maana Biblia inasema basi mtu akiokoka ni mara moja. Sema amina glory. Rehema si kwa wewe. Unajiuliza huyu mtu aliwezaje kushinda hapa? Unajiuliza huyu mtu aliwezaje kupita hapa? Kile kibali cha Mungu kilimpitisha. Watu wakasema kwa nini Sauli alifanya dhambi, Daudi akafanya dhambi, mbona Daudi ikawa hivi? Ile ni kibali. Mwambie jirani yako ile ni kibali. Ile ni kibali cha Mungu. Yule alikuwa na kibali cha tofauti. Sio cha wanadamu. Cha wanadamu kinakoma. Cha wanadamu kinakoma. Inafika mahali kibali cha mwanadamu kinafunga. Tunapata tena ghafla kampuni inakwambia sitaki kuchukua tena, hatutaki tuletee tena bidhaa zako. Sema amina gari. Yamkini wewe ni mtu unatafuta, wewe ni zabuni unatafuta tena, sema kwa sababu hukupata kibali mbele za Mungu. Yamkini baraka Mungu anaanza kufunulia, hautoi zaka vile inavyotegemewa. Haufanyi vile Mungu anavyotaka. Kile kibali alichokupa cha wewe kukubalika kwenye matendo ya watu wanaomba 100, wewe unapita. Hicho ni kibali cha tofauti. Wewe kwa mganga ni neema ya utoshelevu na kibali ambacho Mungu amekiachilia juu yako cha rehema. Sema amina glory. Mwambie jirani yako unanielewa? Mimi naenda kuongezeka bana. Tena kwa utoshelevu. Nina kibali. Kwa nini nisiongezeke? Si una neno la Mungu? Hebu usikie kinyonge. Hebu ona umekuja kuchukua material. Oh, haleluya.